Halo, asante na karibu kwenye chaneli yetu pendwa ya Sport XP. Taarifa ya motomoto iliyotufikia hivi karibuni baada ya kipindi cha Wasafi FM asubuhi ya leo kufanyika, kuna tetesi ambayo imezua tafarani na kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii kote kote, ambayo inasemekana kwamba huenda Peprah Kwame akajiunga na Simba Sport Club kwa mkopo msimu wa 2023-24 kwa mkwepa kuziba pengo la kapteni wa timu hiyo ambaye ni John Raphael Bocco ambaye huenda akaondoka mwishoni mwa msimu huu kwenye klabu ya Simba Sport Club wana Msimbazi msimu wa 2023-24. Moja ya vyanzo vikuu vinavyohariri taarifa za kimichezo nchini Ghana pamoja na South Africa vimethibitisha hilo kwamba Peprah Kwame, mshambuliaji wa kimataifa kwa Ghana ambaye anakipiga kwenye klabu ya Orlando Pirates ambayo ndio uajiri wake kwa sasa, na Orlando Pirates wamemtoa kwa mkopo kwenye klabu moja ya huko huko South Africa. Mshambuliaji huyu anatarajiwa kujiunga na Simba Sport kwa mkopo tena baada ya kwamba huenda John Raphael Bocco akapisha nafasi ya mshambuliaji mmoja ambaye kama kocha Robertinho amependekeza kuwa huyu ndio anaweza kaziba pengo la John Raphael Bocco ambapo ni Peprah Kwame raia wa Ghana huyu mwenye miaka 22 na kujiunga na Simba Sport Club kwa mkopo ambao inasemekana huenda kwa msimu wa 2023-24 nusu msimu ambapo ataitumikia klabu yake ya Simba Sport Club kama klabu mpya, na kama atafanya vizuri huenda wa Simba Sport Club wakamsajili mshambuliaji huyu raia wa Ghana ambaye Peprah Kwame atajiunga na Simba Sport Club hivi karibuni, na linathibitishwa na baadhi ya viongozi wa ndani wa klabu hiyo ya Simba Sport Club kwamba ni kweli kuna mazungumzo yanaendelea kati ya wakala wa Peprah Kwame na Simba kwa ajili ya kusaka huduma ya mshambuliaji huyu wa kimataifa ambaye anakipiga kwenye klabu ya Orlando Pirates na yupo kwa mkopo kwenye baadhi ya vilabu vya huko huko nchini South Africa daraja la kwanza. Ili usipitwe na taarifa mbalimbali kupitia chaneli yetu hii pendwa, usisahau kulike, kushare na kucomment kwa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.